Nikiyakumbuka mateso aliyopata msalabani, kila siku ninajiuliza ni kitu gani nitamlipa. Kila siku ninajiuliza ni kitu gani nitamlipa. Nikiyakumbuka mateso aliyopata msalabani, nikikumbuka mijeledi ile aliyopigwa na Yesu, kila siku ninajiuliza, ni kitu gani nitamlipa. Kila siku ninajiuliza ni kitu gani nitamlipa Yesu. Hebu imba wimbo huu vizuri, alafu ruhusu moyo wako na ufungue. Utaona Roho Mtakatifu anashuka kukuhudumia, atashuka kurekebisha, atashuka kutengeneza moyo wako. Fungua tu moyo wako na yeye atasimama. Hebu fikiria mateso aliyoyapata kwa ajili yako. Alipigwa mijeledi kwa sababu yako. Je, ni kitu gani utamlipa? Ni kitu gani utamlipa Yesu? Utamrudishia nini Mungu aliye hai kwa kukununua wewe kwa gharama ya damu ya thamani? Wewe haujatoa gharama ili kuupata huo uhai, haujatoa damu yako ili upate huo uhai, lakini kwa upendo wa pekee wa Mungu Baba akamtoa mwanaye, akaona ni vyema hata mwanaye afe ili wewe uwe hai, ili wewe uweze kuwa salama. Je, ni kitu gani utamlipa Yesu? Kama mwanadamu unaweza kuumia na kulia, je, moyo wa Mungu unakuwaje? Hata yeye wakati fulani Mungu anaumia na kuhuzunika. Hata pale msalabani alilia, ninakifia kizazi ambacho bado hakinikubali. Akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha katika kizazi hiki ambacho nimetoa maisha yangu kwa ajili yao, lakini bado hawanikubali. Ni huzuni, yalikuwa ni machozi ya uchungu na huzuni. Usipotengeneza njia zako, ujue kuna siku inakuja utalipwa sawasawa na matendo yako. Basi fumba macho yako,